Bana, siku ya leo imejawa na matukio kadha wa kadha, na kubwa hasa tulilokufahamisha punde tu ni kwamba Dulla Makabila hii leo alikuwa anahitajika kituoni Oyster Bay, kwa maana ya kituo cha polisi, na yakawepo maneno ambayo yalizungumzwa huku na kule kuhusiana na kwamba Haji pengine lawezekana labda amemripoti hapo kituoni. Sasa mara baada ya Haji Sunday Manara kukamilisha zoezi ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu la ndoa aliyotangaza katika siku yake ya kuzaliwa, kwa maana tarehe 18 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023, pindi alipomvisha pete bidada Zailisa, ni kwamba alisema wampe siku 10 tu zoezi litakuwa tayari limekamilika. Hii leo tunavyozungumza na kwamba Zai ni mke halali wa bwana Haji Sunday Manara na Haji ni mume halali wa bidada Zailisa. Sasa Dulla Makabila na yeye ameona asikae nyuma, ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika haya ambayo nakusomea hivi sasa. Nimegundua we mzee ni mnafiki sana, unaongea makavu kabisa, yani unagoma kabisa kuwa hujanishtaki wakati wewe ndio umeenda kunishtaki, alafu umejichanganya, unatengeneza mazingira ya kujisafisha kwa kufanya interview na kusema hujanipeleka polisi. Baada ya kuniona akuona Watanzania wamejua kama nimeitwa polisi na wote macho yao yapo kwangu. Kwa maana ya kwamba katika ile taarifa ambayo Haji Sunday Manara amefanya ni kwamba alisema kwamba hajamshtaki bwana Dulla Makabila, lakini bwana Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema yeye ndo amemshtaki na anachotaka ni kujisafisha. Anaendelea kwa kusema, sasa sikiliza nikwambie, mimi sikuogopi wewe, najua haki yangu, najua nini nafanya. Kwenye wimbo wangu hakuna sehemu uliotajwa wala kuimbwa. Nimeona niongee ukweli wa Tanzania wajue kila kinachoendelea na wajue kuwa wewe ndio umekimbilia polisi kulalamika, ila umebadilisha dakika za mwisho ionekane sio wewe. Ni kwamba anasema umebadilisha dakika za mwisho asionekane kuwa bwana Haji Sunday Manara amefika kituoni kuripoti kile ambacho kinaendelea mitandaoni ya kwamba amemshtaki bwana Dulla Makabila kuhusiana na wimbo wake mpya ambao anashutumu aliyeimbwa ni yeye. Dulla anaendelea kwa kusema kwamba na wewe kinachokuchanganya hujawahi kushindwa vita na vita zako zote huwa unaataki watu ambao wanaogopa kujishushia heshima zao, ila mimi sikuogopi. Unavyotaka nataka, kama vipi nipeleke tena huko, nipo tayari, ila sio unakaa unajisafisha kwa wananchi uonekane mwema. Kama nakokela sana nenda mahakamani. Anamaliza Dulla Makabila anasema hivyo kwamba kama anamkela sana basi achukue hatua za kwenda mahakamani. Huku komenti za waja na zenyewe ni moto. Post hivi sasa ninavyozungumza na wewe ina dakika 23 toka Dulla Makabila alivyoiposti, lakini ninavyozungumza ina like 4858, lakini kwa upande wa comment ni 1265. Twende kwa waja huku, wao wana kipi ambacho wamepita katika ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila na wamekiacha hapo. Anasema kwamba ukienda kwa Manara nipo, kwa Dulla nipo, sina upande mimi. Oya Dulla, tupo pamoja. Huyo ni Credio, mtaalamu wa kuvunja mahusiano ya watu. Waja na wenyewe wanaenda wanasema kwamba kipindi cha pili kimeanza na timu ya Dulla inaongoza goli 12-0 dhidi ya Mzungu. Hebu ambao hamjablokiwa na Mzungu mtagi kwenye hii posti ya Dulla Makabila. Huyo ni moja ya shabiki anasema hivyo. Huku Juma Lokole na yeye ameona sikae nyuma, anasema mnanichanganya mbea mimi mpaka nasikia kizunguzungu leo. Anasema hivyo mbea yeye anachanganywa mpaka anahisi kizunguzungu. Komenti ni nyingi kweli kweli na hatutaweza kuzisoma zote. Mambo yanazidi kupamba moto na Dulla Makabila amesema kwamba ameweka wazi kwamba aliyempeleka kituoni pale ni bwana Haji Sunday Manara. Asichukue nafasi ya kujisafisha kwenye vyombo vya habari kuonekana kwamba yeye hajafanya hivyo ambavyo amefanya, na anasema kwamba yeye haogopi kushushiwa hadhi au heshima kama ambavyo wengi wamekuwa wakiogopa kufanyiwa hivyo. Yeye hata akitaka kwenda kumshtaki tena kwa mara nyingine, basi kamfungulia milango afanye hivyo ambavyo anataka kufanya. Huyo ni bwana Dulla Makabila, ameamua kuyatoa ya kwake ya moyoni. E bana, hii ligi si ya kitoto, ligi ni ya moto kwelikweli. Hapa ndo tunachukua ile misemo ya ndugu zetu, vita ni vita mura. Wale watu wa Musoma wananielewa vizuri. Vita ni vita mura, haijalishi ni ya kisu, ni ya kiwembe, ni ya panga au inatumia bunduki, ila vita ni vita bana. Hatuelewi hili swala litaisha vipi, tuendelee kusubiri na kuona yale ambayo yataendelea kujiri. Je, nani atakubali kunyoosha mikono kwa mwenzie? Lakini kubwa tu tunaotaka kukufahamisha ni kwamba tayari wawili hawa ni wanandoa rasmi, kwa maana Haji pamoja na bidada Zailisa. Hii ni Wispoti TV na taarifa kiganjani ndivyo ambavyo Inatamatika hivi.